Sami huyo.
Na sasa karibu katika kiti cha heshima. Huyu ndiye Anko Sam katika Ngome ya Injili.
Thank you, thank you very much.
Asante kwa kuichagua Arise FM 97.1 Morogoro.
Never been the same.
Bashabiki bane nenhaga. Degelekagi hangi lili bashabiki bane nenhaga. Niyo mniwazo ng'wenuyo ndoloko numtwe. Banansi bana Tanzania, bubujumbe nenhaga. Kumana ng'wiliti kumana ng'wimba badugu bane namuwile. Kumana ng'wiliti kumana ng'wimba badugu bane namuwile.
Okay, msikilizaji, nikushukuru sana ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia masafa 97.1 ambaye unakuwa unamsikiliza hapo kwa background, anaitwa Jidesheni ya Nziku. Nyimbo inaitwa Wazo, moja ya nyimbo bora kabisa ambayo imeimbwa kwa lugha ya Kisukuma, na ndio mwimbaji ambaye niko naye kwa siku ya leo, na niweze kumpandisha kumketisha kwenye kiti cha heshima tuweze kuzungumza mengi kutoka kwake. Ni moja ya vijana ambao wanafanya vyema, lakini pia wamechagua kuweza kuimba uimbaji wao uwe kwa lugha ya Kisukuma, na natamani kuweza kufahamu mengi sana kutoka kwake, na nimefunga safari kwa njia ya simu mpaka kuweza kumkamata mwimbaji huyu, na niko naye hapa. Mzee, habari ya uzima mzee?
Ndio, salama kabisa za huko.
Njema. Sasa hapa si tusalimianeje mwanawane hapa eh? Tupigeje hapa mwanawane, salamu gani hapa inakuwa imenyooka kabisa, iko vizuri hapa sasa hivi? Sasa hivi kwa mchana hapa tunasalimianaje?
Kama Madela do akisukuma.
Nini Madela?
Madelo.
Ah, Madelo. Okay. Kwa hiyo ukiniambia Madelo mimi nakwambiaje?
Naona niambia Madelo.
Ah, Madelo, Madelo. Ah, safi. Madelo, Madelo.
Kama mkubwa labda kama blaza hivi, kama mnaendana Madelo goko, kama mkubwa kama mlezi hivi. Madelo baba.
Madela baba. Ah, kwa hiyo okay sawa. Madela goko.
Dela masabago.
Soga soga soga. Jakonoko.
Sawa sana.
Safi kabisa. Sauti ya nani kutokea wapi? Msikilizaji anatamani kuweza kukusikia na unasikika moja kwa moja kupitia spika za radio ya wasikilizaji ambao wameamua kutune on spika za kwao 97.1 ikiunguruma vyema kabisa kutoka Morogoro, Tanzania, mji kasa la bahari, mji uliobarikiwa huu. Sauti ya nani kutokea wapi baba?
Naongea na sauti ya Jidesheni anza kutokea Tabora Kinamagi.
Kutokea Tabora kina Magi, anaitwa Jidesheni. Hongera sana na moja ya waimbaji ambao wanafanya vyema kwa sasa na tukapata nafasi ya kuweza kukutafuta katika upande wa uimbaji wa nyimbo zenye asili ya Kisukuma, lakini zinakuwa zina ujumbe wa Mungu ndani yake, na tukaweza kumpata mtu mmoja anaitwa Jidesheni kutoka maeneo ya Tabora. Umesema Tabora sehemu gani?
Tabora sehemu inaitwa Kinamagi. Barabara ya kwenda Kigwa.
Barabara ya kwenda Kigwa Kinamagi. Hongera sana kaka.
Asante sana.
Uimbaji umeanza lini? Uimbaji umeanza lini?
Uimbaji nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana tu.
Mwezi wa 10.
Nani aliyekuvutia? Yaani ulivutikaje kwamba uamue kuanza kuimba na usiimbe Kiswahili uimbe Kisukuma? Ilikuwaje?
Yaani nilivutiwa tu na, yaani kuna siku moja hivi nililala.
Ulilala, ehe.
Sasa nikalala, yaani kama wakubwa wangu wa zamani walikuwa wanaimba, ndo akawa kama vile wapo kwenye ndoto. Ndo akawa ananieleza kwamba wewe ni msanii mkubwa, natakiwa uimbe.
Kumekucha. Aisee. Hapo kumekucha kaka. Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini pia tumeona kuna nyimbo yako ambayo inafanya vizuri inaitwa Wazo. Hii nyimbo kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa haelewi lugha hii ambayo umekuwa umeitumia, lugha ya Kisukuma. Nyimbo ina ujumbe gani?
Hii nyimbo ina ujumbe wa wazo, yaani mfano sasa hivi Maana watu wengi sana, hata ni ndugu saizi watu hatutambulishani, hatutambuani, yani saizi undugu yani umekuwa kama vile hivi, yani mtu kama unaweza ukawa maskini ila ndugu yako akawa hakuelewi, lakini ukiwa tajiri unaona ndugu zako wengi sana ambao hata wengine hawajui, lakini ukiwa maskini unakuwa unaona ndugu zako yani wachache sana ambao watakao kutambua. Kwanza saizi undugu umeshakuwa yani kama vile yani hivi kwenye mji mmoja ndo mnakuwa mnajua kwamba sisi ni ndugu, lakini ukiangalia sehemu zingine ndugu wengi sana hatutambuani. Yani saizi tuishaona yani kama kwa mfano kuna sehemu nilikuta watu wanaongea hivi. Saizi nimpigia ndugu yangu mmoja simu, nilipompigia simu nilikuwa na shida shida hivi, nilikuwa na shida kama ya kuja tu hapa nyumbani aje anisalimie, aje anitembelee. Sasa ndo akakataa. Sasa akaniambia saizi we ni ndugu yangu au ni we ni mtu tu? Ndio maana mimi nikamwambiaje,
Ah, eh.
huu ndugu saizi kwani umekuaje? Saizi watu ndugu hatujuani, tunajibiana vibaya tu, majibu mengine ambayo hayaeleweki.
Oh, sawa. Jidesheni. Kwa sasa moja ya waimbaji ambao wamekuwa ni wachache sana ambao wameamua kuimba kwa kutumia lugha ya Kisukuma, na wewe umeamua kutumia na ukiwa ni kijana mdogo ambaye umeamua kufanya hivyo kwa njia hiyo, kufikisha ujumbe kwa njia hiyo, lakini tunatamani kuweza kujua uimbaji huu ambao umekuwa ukiimba umekuwa na changamoto gani kubwa sana kwa upande wa kwako, kwa changamoto yote ambayo umekuwa ukikutana nayo, ili tuweze kuona kwamba tofauti na waimbaji ambao wametumia njia ya kawaida kuweza kuimba ambao umetumia, kuna changamoto yoyote ambayo unaipata? Kwa mfano mimi unaweza kupata changamoto ya nyimbo yako kuielewa vizuri, mpaka awe Msukuma anaielewa, lakini kuna mwingine pia Kiswahili hajui, Kisukuma anajua. Kuna changamoto ambayo yoyote unaipata?
Yaani hiyo changamoto, yaani ni changamoto,
Hakuna.
yaani hamna.
Okay, na hii Jidesheni ya Nziku maana yake ni nini? Hii nahisi ni AKA, jina lako hili ni AKA.
Yaani jidesheni ya Nziku, yani kama vile hivi, yani kama vile station, yani kama vile kuna sehemu yani zinahifadhiwa nziku.
Nziku ni nini?
Nziku.
Eh.
Nziku ni nani? Ni ng'ombe yani ambazo zinazofungwa labda kutumia kulimia kwenye sheri.
Ah, yani kwa kifupi tunaweza tukasema labda ni badala ni station labda ya mabasi, station labda ya treni, station labda ya baskeli, lakini sasa hiyo ni station ya ng'ombe.
Ehe, ndio hivyo sasa.
Ah, amina, naelewa sana. Asante sana. Na nyimbo yako hii hebu tuisikilize kidogo alafu utupe maana yake umeimba nini?
Ameka mazo gatokolila abantu. Kolana Juma nonke ako ng'wana Masanja. Lekaleka kajiji nkulwane. Ameke kujuganola yako elwetigelaga. Nayo ulio kupunila kuku. Niwe ukuzunya tu giki. Missy boy. Ha? Ha? Ilelo nali na umni wasu ilelo ini. Atwengile gete wana binadamu ameke wabingilile hamhayo mige babehi. Nagogisha sana mami wane Samola na bakima bako ng'wana Shabani.
Baba stesheni ya ng'ombe.
Ndio.
Nyimbo umeisikiliza hapo na hii ni aina gani ya uimbaji? Naona kama vile unaimba afu kuna muda kama vile unalapu, yani aise unanichanganya baba.
Yaani ni hivi, yaani maana hiyo ya nyimbo, yaani kwa mfano hizi za Kisukuma hizi, Waachane na bongo bongo yenyewe tunaimba tu, yani ukishuka kuimba unakuwa uongee, yani za Kisukuma zenyewe unaimba unaimba, afu baadaye unakuwa unaelezea kidogo maana hiyo nyimbo, afu baadaye ndo unakuwa unamtaja mtu nani.
Eh. Aha. Nyewe bwana Wasukuma mmekuwa pia mkifanya nyimbo za harusi, yaani kwamba mimi na harusi yangu nikikutafuta wewe unanitolea manyimbo ya wote wasikia manyimbo ya harusi yale. Yanakuwagaje?
Nyimbo za harusi.
Eh.
Nyimbo za harusi, kwa mfano mtu anakutafuta muimbie nyimbo ya harusi, anakueleza
Eh.
kwa mfano maisha yake alipopita pita hapo,
Eh, mpaka akaja kuoa akakutana na mtoto mzuri, akamuoa, akaja akamzalia watoto wazuri. Eh?
alafu sasa ndo akawa sasa labda mtoto wake anamuozesha labda mjukuu wake, anakwambia ndo anakwambia njoo hapa unifurahishe kwenye harusi yangu na mjukuu wangu anaoa.
Ah. Okay, mnafanya hizo, mnafanya.
Ndo napata sasa majina ya hao watu kwa mfano ambao waliohudhuria kwenye kuoa.
Aya, sawa. Baba, baba. Hii ni 97.1 Rise FM Radio Kiboko ni Yesu Ngomeni Morogoro.
Ndio.
Studio unayemsikiza ni Anko Sami, tafadhali sana usisahau. Hebu nipe kionjo kidogo hapo, nimeshakueleza. Kwa mfano sasa ndio nimekuelezea hivyo bwana, hii ni Rise FM hivi na hivi. Unaweza ukaruka na nyimbo kama hiyo?
Naruka nayo tu.
Hebu kidogo tusikie.
Mlani nakutingijaga nakulolelaga mabala nose nabona mnobo. Mlani nakutingijaga nalija nulola mabala nose naja lelo nose nabona tibona nabamledio Alaizi FM lelo nose nabona hatibona nabamledio Alaizi FM. Yeah.
Okay, kama hivyo. Safi kabisa ndugu. Hey, ikiwa ilikuwa ina maana gani nyimbo hiyo kwa yule ambaye hajaelewa?
Hiyo nyimbo ilikuwa na maana hivi,
Mhm.
yaani nimetembea tembea sana, nimeimba sana, hapo kiwango kipaji changu kimeenda sana.
Ehe. Paka Rise FM. Ah, asante sana.
Alright.
Asante sana, asante sana bwana. Mimi nimeenjoy sana lakini pia mimi nikutakia pia mafanikio mema na natamani pia uweze kufika mbali zaidi. Lakini naamini pia siku nyingine tena ukija hapa utatuletea pia nyimbo nyingine. Mimi bwana nataka uniletee nyimbo moja, nyimbo ya gospel. Si unaweza? Gospel si unaelewa nyimbo za Injili.
Nyimbo za Injili,
Eh,
nyimbo za Injili mimi naziweza tu, yaani bongo naweza, Injili naweza.
wewe piga Injili, achana bongo baba. Haya, mimi nikushukuru, mimi nikushauri ndugu yangu.
Ndio.
Hebu tazama na upande wa Injili pako vizuri sana, na sisi pia Wasukuma tunapenda. Kuna kwaya mbalimbali ambazo zimekuwa zikiimba nyimbo za Kisukuma kama Zabon Singers, moja ya waimbaji ambao pia kwenye nyimbo za Kisukuma wako vizuri, lakini pia kuna kwaya moja inaitwa Healing Choir kutoka pale Kahama ambao mwalimu wake ni Jafet Zabo, na pia wanafanya vyema sana katika, lakini pia kuna waitwa Kolandoto pale na wenyewe pia wamekuwa wakifanya vyema katika nyimbo za Kisukuma kwa njia ya kwaya, na wenyewe iko poa sana, na mimi pia utaenjoy kuweza kufanya. Lakini japokuwa mziki wako mimi nimeusikiza mziki wako, ni mziki ambao unaufanya mziki sio mziki wa dunia, unafanya mziki ambao upo kawaida tu ambao unasikiliza, unatoa ujumbe kama wewe nyimbo hii ambao unasema unaambia watu bwana, waache kuwa na mawazo hivi na hivi, mawazo mabaya, ndugu tupendane, vitu kama hivi, Mungu ndo kila kitu. Kuna sehemu, kuna vesi yako inazungumzia sana mambo ya Mungu kwenye hii nyimbo, ni wapi pale?
Ni sehemu ambapo pale hivi nilipoimba nikashuka, ndo nikaanza kuwa nasema kwamba wizi, yani wizi, naona watu wanakuja la wizi, kuomba Mungu nitolee.
Ehe, hebu nipigie sasa hicho kipande hicho, hebu kitafute hicho hicho kipande hicho nipigie hicho.
Au paka nikutafutie huku ukipate ili uende nacho?
Mkitafute hapo.
Tamu jeshi lyane.
Oh yeah.
Safari kwimana. Meke na usanga lulu. Osangilo mpo lyalyo gete moye. Wazo
Hapo baba, hapo baba, bila shaka ni hapo, si ndio?
Ndio.
Haya, nenda napo sasa.
Enilolage nane naliteseka. Meke jikola na tupandikaga. Nayo bajasaga.
Ijukwi wazo isoga na mane kwimba nimbile bano mimbo masoga. Ijukwi wazo isoga na mane kwimba nimbile bano mimbo masoga. Ijagi wazoshi ukanshauri oyaho oye kwinija. Ijagi wazoshi ukawashauri bana budugu boya shokwi. Ijagi wazoshi ukawashauri abana budugu bano pya bose. Ehe.
Safi kabisa. Maana yake kwa Kiswahili?
Maana yake wazo, yani wazo zuri liende kwa wote binadamu, yani wote ndugu wote, ili waelewane.
Sawa, asante. Umefanya vyema sana ndugu yangu Jidesheni, na mimi nikushukuru sana. Tupata nafasi pia nitakutafuta tuweze kupiga story. Asalimie sana hapo Tabora. Aya, umesema Tabora sehemu gani?
Tabora Kinamagi.
Kinamagi, sawa.
Hivi barabara ya kwenda Kigwa.
Kigwa, sawa. Mimi nikushukuru sana na nikutakie pia kazi njema, endelea kupiga kazi ya Bwana. We ni jembe Bwana, si ndio? Haya, lakini pia natamani nikupe nafasi pia, labda kuna msikilizaji mwingine ama kuna mwimbaji ambaye anataka kufanya collab na wewe, anatamani kukupata, lakini kwa msikilizaji mwingine labda anatamani ana harusi yake. Mimi nimependa kwenye mambo ya harusi. Mimi ndugu yangu kwenye harusi yangu nitakutafuta, tafadhali sana. Nitakutafuta unipigie hiyo. Ja, nitaelewa tu unipigie umomo. Lakini kuna mwingine sasa anatamani na umezungumza hapo, amependa kile ambacho umekizungumza, utoe mawasiliano yako, nyimbo labda zinapatikana wapi nyimbo zako, karibu sana.
Nyimbo zangu unazipata nani YouTube.
YouTube?
YouTube kuna studio moja naimbia inaitwa Masuka Studio.
Masuka Studio, sawa. Aya, na namba yako, mawasiliano yako, namba yako ya simu?
Namba yangu ni 06
06
14
14
93
93
71 74 mwisho.
Haya, irudie kwa mara ya mwisho.
06
06
14 93 71 74 mwisho.
Haya, asante. Mimi nikushukuru na wasalimie sana hapo ulipo.
Asante sana na nyie pia huko.
Haya, wamesalimika Morogoro.
Neno la kanosa abantu bayo bajasagala tunose bayitula. Bana utuku bayitukakula tusagala. Bebe weka. Nagogisha sana mami ana Samola. Nonge na.
Haya, sawa. Basi ndo hivyo, mimi nakuwa nakamilisha. Nilikuwa na mwimbaji huyo kutokea Tabora ambaye amechagua kumwimbia Bwana kwa njia ya Kisukuma. Na kuna nyimbo hapa kutoka kwao Zabron Singers. Okay, nataka tuweze kuisikiliza hapa na wenyewe, moja ya nyimbo ambayo imeimbwa vyema kabisa kwa ustadi kwa lugha ya Kisukuma, alafu mimi nitarejea hapa. Kumbuka mimi napewa nguvu kupitia madhabahu ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwache kutoka Kimara Temboni. Kwa siku ya leo iko ibada, na ibada hii moja kwa moja itakufikia kuanzia majira ya saa 10. Tutakuwa